Akizungumza na wajumbe hao pamoja na maafisa wa uvuvi wa wilaya katika warsha ya siku moja ya kuzijengea uwezo kamati za uvuvi huko katika ofisi ya mkondo wa Peka Kuwesha, mkuu wa idara ya uhifadhi wa bahari Pemba Bimayasa Hamadi Ali amezieleza kamati hizo wapo baadhi ya wajumbe hutumia uvuvi haramu pamoja na kushindwa kusimamia majukumu yao.
Jamani, kuanzia sasa doria hizi maafisa uvuvi wilaya ndio authorized officers. Hakuna tena kumwelimisha mtu, moja kwa moja ni kwenda mahakamani, kwa sababu wale wanaokamatwa ni wale wale wanaorejea. Wenye viti, tunaomba kama kuna wajumbe ambao wao wenyewe wanajishughulisha na shughuli haramu, basi wajiuzulu wenyewe.
Wake afisa wa uvuvi wilaya Wete ndugu Suleiman Alhamadi amezitaka kamati kutoa taarifa kwa wavuvi pindi watakapoanzisha mpango mbadala katika maeneo yao ya kazi pamoja na kufuata utaratibu wa ukataji wa leseni kwa vyombo ambavyo watatumia.
Mtu akitaka kupata leseni lazima apite kwenye kamati ya uvuvi, na kwenye kamati ya uvuvi ile anapewa fomu. Sawa, fomu hiyo ndio itakuja kwenye kwa afisa uvuvi, ambao kule kwenye kamati itakuwa kuna database inaonyesha kwamba hawa ndio wavuvi ndani ya shehia husika. Na kule pia akipita kule anapata kuelimishwa kuanzia kule, na sisi tunakuja tunamuelimisha kwamba unapewa leseni hii unatumia uvuvi ambao unakubalika kwa mujibu wa sheria. Unapotaka kuanzisha vitu hivyo lazima wawaeleze wale wavuvi sisi tunafanya nini, maana wasijeona kwamba pesa zetu zinachukuliwa.
Nao wajumbe wa kamati za uvuvi walioshiriki katika warsha hiyo, ndugu Saidi Hamis Kombo pamoja na Mohamed Alfan Hamisi wameeleza.
Leo katika kutokana na elimu niliyoipata hapa nitaweza kwenda kuwanufaisha jamii ili waendeleze kuhifadhi bahari kutokana na mazingira mazuri na waache kuvua uvuvi haramu kwa sababu.
Nimejifunza mambo mengi sana kwa sababu ndani ya kamati hizo nimegundua kwamba kuna doria nyingi sana zinafanyika za uvuvi, lakini ndani yake panahitajika pia mashirikiano pamoja na watu wa misitu kuhusu doria hizo.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.